Ya muda mrefu sana kutokuonekana ulingoni, bondia Hassan Mwakinyo hatimaye jana ameingia ulingoni na kumdondosha Mnigeria kwenye raundi ya sita TKO. Raundi ya sita Mnigeria chali. Bwana Mwakinyo amezidi kuonyesha ukubwa, Mwakinyo amezidi kuonyesha kwamba yeye ni bondia professional, na kwenye kuthibitisha hilo na akawathibitishia dunia na Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, kwenye pambano la jana ambalo Vitasa waliandaa chini ya Meja Semuyo, na tumeshuhudia lile pambano likiwa pambano moja tough sana lilodumu kwa raundi sita, ambapo raundi ya sita yule Mnigeria akashindwa kuvumilia, uvumilivu ukamshinda na kudondoshwa na Hassan Mwakinyo. Stori zimekuwa nyingi sana kabla ya pambano. Mwakinyo ameongea vitu kibao, vitu vingi, tutavisikiliza hapo, tutakukumbusha. Lakini baada ya pambano ameongea, amezungumza yeye ni bondia wa namna gani na hakuna bondia yoyote. Moja kati ya neno alizungumza sasa, hakuna bondia yoyote anaweza kuvumilia uzito wa ngumi yake. Hayupo. Yeye anakuambia hayupo. Bondia wa kuvumilia ngumi yake hayupo. Na hicho ndio kilichotokea kwa Nigeria, naye alisema alitamani wafike hata raundi ya saba ili aweze kuonesha vitu vingi zaidi ambavyo alivifanyia mazoezi, lakini kiukweli hawezi kumlaumu yule bwana kwa sababu kashindwa kuvumilia uzito wa ngumi zake. Lakini hapo hapo walimwengu wanakwambia yule bondia dunia hii, bondia yule mara mzee, mara sio kamwokota wapi yule, mara yule bondia amechoka, mara amejichagulia mtu mdebwedo. Stori zimekuwa nyingi sana, lakini kiukweli tumeona fight ilikuwa very very strong. Fight ilikuwa so poa, yani fight ilikuwa mtu mpaka kufika raundi ya sita, yo so poa. Ameonyesha ukomavu, ameonyesha ukubwa, lakini matokeo hayakuwa upande wake, jitihada hazikuwa upande wake. Mwakinyo kaonyesha ubora anaofanyaga siku zote, mazoezi ya kila siku, japokuwa anaga fighting na ni muda mrefu yupo benchi bila fighting, lakini jana akawathibitishia kwamba hata kama sina fighting basi mimi huwaga nakuwaga bora muda wote. Mazoezi kwangu ni kitu muhimu, hata kama sina kazi mbele yangu, mazoezi ni kila kitu kwangu, au sio bwana? Kwa hiyo kuwathibitishia kwamba mimi najituma na kupambana nikiwa mwenyewe bila kukutana na mtu mwingine yoyote, kathibitisha kwenye ring jana baada ya kumchakaza yule Mnigeria, au sio bwana? Na fighting haikuwa na utata, haikuwa na kelele, yani fighting ilikuwa ya wazi kabisa, watu wameshuhudia, zimepigwa zikapigika mpaka dakika ya mwisho mtu katema bungo. Ana basi inatosha, inatosha. Pambano likaisha kwa staili hiyo, Mwakinyo kuibuka kidedea, kuokota malundo yake, au sio bwana? Kama mwisho wa siku alishasema, mwisho wa siku tupo hapo kwa ajili ya kukusanya pesa. Pesa ndio zinatufanya tuwe kwenye mchezo kama huu. Kwa hiyo akakusanya marundo yake, Kibati karudi zake Tanga bwana Mwakinyo. Kwa wale mlikuwa mnamsubiria Mwakinyo adondoshwe, mwanze kumuimba. Mwakinyo naye analijua hilo. Mwakinyo naye analijua hilo kwamba mimi hapa nikipigwa na huu mdomo wangu nitaimbwa mimi, nitaimbwa tena. Kwa hiyo huwaga anajitahidi sana na anapambana sana kutokupoteza, kwa sababu kiuhalisia na kitathmini tu utajua kwamba sasa hivi kutokana na Mwakinyo, unajua Mwakinyo ni mwongeaji. Yaani mdomo, Mwakinyo kabarikiwa mdomo. Bwana yule baba anaongea, baba yule anachamba yule. Hii, kuna muda unaweza ukasahau sio bondia, unajua ukasahau, wewe unajua bondia au yupo kwenye kikundi fulani hivi cha nyimbo zile za slow motion. Lakini unakuja kugundua kama ni bondia. Sasa watu wengi katengeneza maadui wengi sana ambao wanasubiria anguko lake. Sasa hiyo Mwakinyo naye kashaiona. Kwa hiyo anapambana sana kuhakikisha hapotezi Anapambana sana kuhakikisha anasimama kwenye misimamo yake, anapambana sana kuhakikisha anapata fighting ambazo zitampa hela nyingi. Kwa hiyo hata akipoteza anajua kabisa mimi nina marundo na nini na kila kitu. Na anazidi kukuambia kwamba yeye atabaki kuwa bondia bora wa miaka yote. Bondia bora wa miaka yote. Bwana Mwakinyo tisha sana, shout out to you. Endelea kuipeperusha bendera, mwisho wa siku tunapeperusha bendera ya Tanzania pamoja na yote tunapeperusha bendera ya Tanzania. Moja ya kitu ambacho kimetrend pale kwa Mwakinyo ni ile t-shirt yake bwana. T-shirt ile mbele ina Mama Samia, rais wetu, Rais Mama Samia, nyuma ina Tundu Lissu, alafu kubavuni imewekwa nyundo. Nafikiri watu wengi walitamani kujua kwa nini, sikuona pale watu wakiulizia lile swali, lakini mimi najua Watanzania wengi walikuwa wanatamani kujua kwa nini ameweka watu wale wawili, mbele kuna rais, nyuma kuna mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Kwa nini? Hilo ndo swali ambalo walimwengu walikuwa wanatamani kulijua, na nafikiri tunaweza tukapata majibu yake soon. Tutapata majibu yake. Kwa nini aliamua kuvaa ile t-shirt? Kwa nini aliamua kuweka wale watu wawili, rais wa nchi, rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu? Tutapata tu majibu yake soon. Kwa hiyo fighting lisha hivyo. Shout out to Mwakinyo. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.